Hapo umebariki maji, lakini wewe chupa, nimekuweka wakfu kutimiza kazi ya kuwatoa watawa nje, kuwafunika na wingu la utukufu wa Mungu. Pokea mamlaka haya kufanya kazi hii. Toka sasa wewe ni mafuta ya baraka. Pokea uwezo na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naomba mjaribu kuwaleta wanyanyuke kidogo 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 kidogo. Viongozi wa vyumba vya maombi tunawakaribisha.
Bwana Yesu.
Mnaweza kuambia maua yakae pembeni au yasikae pembeni. Huduma zote zinakwenda kama Roho Mtakatifu anavyoongoza, lakini lengo jina la Bwana.
Macho yako uyainue, kwani Yesu atakupenda. Bwana Yesu, Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye mikanda yote kwa Yesu Mwokozi. Bwana Yesu, Yesu Uwatume mapema sana na ile kati mchana hata saa ya magharibi. Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Naomba tafadhali viongozi wenzangu msogee. Tafadhali naomba msogee. Viongozi naomba msogee.
Katika jina la Yesu.
Viongozi naomba msogee.
Glory to God.
Ombe yetele obanda
Naomba mic.
Tule muna mwami.
Naomba mic.
Na waimbaji, waimbizaji, mko watu wazuri, mbarikiwe.
Mungu mwenye enzi, wewe ni mfalme mkuu, utawawezesha, utawalinda e Bwana.
Tafadhali niombe
Oh Yesu,
mwenyekiti wa wana wa manabii, paza sauti.
Mungu wa milele ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu,
Wewe ndiye Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu.
Mpeni maji.
Mungu mwenye nguvu, Mungu wa rehema za kweli, Mungu wa amani, Mungu wa baraka, wana wako wamewekwa wakfu tayari Yesu, kwa ishara ya kuwaruhusu waende kutenda kazi ambazo umewapatia. Tunasema asante na shukurani Mungu. Achia mkono wa baraka, achia mkono wa neema uwe juu yao. Tunaalika huyo Roho Mtakatifu ambatane pamoja nao, Roho wa manabii, Roho wa makuhani, nguvu kutoka kwa kuhani wako Yesu, wajaze, uwabariki wana hawa kama jinsi uliongea na wao, umetenda kazi na wao, umesema na wao, umezungumza na wao.
Yes.
Yesu wabariki, waongoze popote waendapo, shughuli zote watakazozifanya za huduma, endelea kuwa pamoja nao.
Yes, Bwana. Yes, Bwana. Yesu Bwana.
Asante Yesu, maana maombi yetu haya yamekuwa ni maombi ya kuwaweka wakfu kwa ajili ya kazi yako.
Yesu ndiye Bwana. Yes, Lord. You are the Lord. Wewe ni Bwana.
Shetani asiwaone, ibilisi asiwaone, katika jina la Yesu. Tunafunga kila nguvu za giza, tunafunga kila roho zote mbaya, pepo zote za kuwazuru katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana utawajaza, mkono wako utakuwa juu yao, hautawapungukia kamwe, katika jina la Yesu. Mafuta ambayo wamepakwa iwe mafuta ya baraka na amani, kwa damu ya Yesu. Amen.
Maombi mafupi mafupi kukomboa muda. Mwenyekiti wa waombaji, tupe maombi mafupi.
Mtakatifu mwenye nguvu, mtawala anayetawala mbingu na nchi, Mungu ishie mahali patakatifu, tumekuja mbele zako katika jina la Yesu tukiwakabidhi wana wako mikononi mwako. Ni wewe uliyewaita ukawaweka kando kwa ajili ya kazi na huduma yako, na sasa wako tayari kufanya kazi. Bwana, uwawezeshe, uwasimamie. Kila chochote ambacho shetani aweza kuandaa kwa ajili ya kuwapiganisha, tumekwenda kulaani na kubomoa katika jina la Yesu. Watie nguvu tena Bwana, uwaimarishe katika kazi. Asante kwa sababu umewapa vifaa kamili kwa ajili ya kazi yako, nao watatenda kama vile utakavyo wewe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Mchungaji Chombe, omba. Mchungaji Chombe, omba.
Unayeitwa Alfa, tena wewe ndiye Omega. Tunakushukuru kwa kuanzisha kazi nzuri hii. Bwana, tunaomba uwe pamoja nao katika mwanzo ya hii kazi na kuendelea pamoja nao mpaka hadi siku ya kuja kwako Bwana. Tunaamini utatenda, sababu nasema ya kwamba hautaweza kutuacha kwa wayatima kupitia msaada wa Roho Mtakatifu usiku na mchana, kila itwayo leo, ni katika jina la Yesu. Amen.
Mchungaji, hizo dhahabu unazohitaji sina mimi, ngoja nikupe nilicho nacho. Hebu nikazie macho nikupe nilicho nacho. Pena rigosha na rapa. Mti wa ndimu hauwezi kuzaa chungwa. Mti wa chungwa unatoa matunda ya chungwa, na mti wa ndimu unatoa matunda ambaye ni ndimu. Bwana, sikufanya chochote ili uweze kunichagua miongoni mwa wanawake, ni neema tu. Haleluya! Ni kwa neema umenichagua Bwana, na umeniita ili nende nikakuzalie matunda, nayo matunda yapate kukua, yapate kumea, yapate kuzaa matunda. Enyi mabinti zangu, katika jina la Yesu Kristo, na wapeni nilicho nacho katika jina la Yesu. Paulo akasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Pash ondre nere pash.
Nikiwa msichana umenitumia kama upendavyo hadi sasa kwa umri huu. Ninawaombea neema mabinti hawa, ukawatendee kama ulivyonitendea na unavyowatendea wengine. Bwana, umewatenga miezi 6 kitandani, lile ambalo umeweka ndani yao, hacha sasa likakuzalie matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watume popote upendapo Mungu. Wewe unavitumia vyombo vilivyo dhaifu kwa ajili ya utukufu wako. Umewaacha wasomi, umewaacha wenye elimu, wenye hekima, busara na akili, ukawachagua hawa, ukawaona kuwa wanafaa. Sasa uwatumie kama upendavyo. Mungu, ninakuomba zile roho chafu, pepo za viruka njia wanaowarudisha watu nyuma, pepo za misho mnaoshughulika kufanya vikao kurudisha watakatifu wasiendelee, ninawanyima kazi ndani ya mabinti hawa katika jina la Yesu Kristo.
Katika
Nani anaweza kusaidia kusema kwa jina la Yesu? Katika jina la Yesu Kristo. Nani anaweza kuongeza akisema kwa sauti kubwa? Katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Toka dakika hizi, Ibilisi, shetani na wajumbe wako, nimekunyima nafasi kwa watoto hawa. Nafsi zao Bwana zilindwe, zitunzwe kwa mkono wako ulio hodari. Acha wakutumikie kama ninavyokutumikia kwa neema. Si kwamba ninaweza, lakini kwa msaada wako. Endelea kuwasaidia na wao Bwana. Acha vijana wengi wakujue kupitia wao, wababa na wamama wakujue kupitia wao. Neema yako kubwa iwamiliki, iwatawale, iwatamie na kuwafunika kuanza hivi sasa na siku zote. Ni ndani ya jina la Yesu. Wape afya njema, magonjwa yasiwarudie tena, aina zote za udhaifu na kukemea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Watiwe nguvu, wamtumikie Mungu na utukufu ukurudie kwa ajili ya kuujenga ufalme wako. Ni ndani ya jina la Yesu ndiye Bwana na mkombozi wetu. Naomba hesi kongre de page.
Amen.
Wanafunzi, jipeni moyo kwa kuwa nimeshinda ulimwengu. Bwana, watie nguvu watoto pamoja na wewe uliyeshinda kifo na mauti, wapate kuendelea na kushinda katika ubinti wao. Uje uwachagulie wanaume ambao watafaa kutunza imani zao. Mungu, watumie katika nchi hii ambayo inatisha kama nini. Uwape busara na akili kama nyoka. Kila waingiapo na kila watokapo usiwapungukie. Kwa mikono yao wagonjwa wapone. Kwa mikono yao kanisa lisimame. Wengi wapate faraja na wengi wajibiwe mahitaji. Neema ya mkono wako iwe juu yao. Haleluya. Haleluya. Wanaolinda watawa na watawa, mna maombi ya siku 2 bila kula bila kunywa, kwa sababu kuna jambo ambalo Bwana atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba watakatifu wa Bwana muinue mikono juu. Bwana ametaka kukupa kitu. Tafadhali inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sitakuwa na muda wa kuomba sana, lakini nasikia kutoka Bwana. Ameniambia useme neno moja tu kwamba Bwana, nirudie ufanye upya ndani yangu. Bwana, unirudie ukafanye upya ndani yangu, katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja anaweza kumwambia Bwana neno hilo tu. Anaweza kumwambia Bwana neno hilo. Hebu inua sauti yako tu. Hebu inua sauti yako tu.
Nirudie ukaifanye upya roho yangu.
Hebu inua sauti yako tu. Hebu inua sauti yako tu. Mambo ya kiroho ni kama mizaa na michezo na upuuzi. Lakini naomba uinue sauti yako juu. Naomba uinue sauti yako juu.
Asante Bwana kwa sababu umeniambia nifanye hivyo, kwa sababu nimeona katika kundi kama sehemu moja kuna nuru kubwa na sehemu nyingine kama nuru nuru kama namna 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 hivi. Tafadhali ninamwombea huyu aliyekuja hapa asirudi kama alivyokuja. Tafadhali ninakuomba katika jina la Yesu wa Nazareti. Haya mambo ya makampuni yanarudisha watu sana nyuma. Naomba uwawezeshe watu wako kuendelea na kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tafadhali nakuomba, tafadhali nakuomba, amsha mioyo ambayo ilikuwa imegandamizwa na mchoko wa maskejo za kazi. Unaweza kutengeneza tena katika jina la Yesu. Watie nguvu, waamshe, wakutumikie, na zaidi ya yote naomba upendo, neema na baraka zako Mungu zimwatamie kila umoja chini ya pendo la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba amen.
Ewe mwana wa Mungu, niokoe nami.
Naomba, ni vizuri sana kwenda na wimbo kwa sababu tumekuja kuwatoa watawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Ibabwe. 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 Yetu kuya kuya. Yetu kuya kuya. Yetu bende. Yetu bende. Yetu kuya kuya. Dunda dun. Dunda dun.
Bwana Yesu asifiwe. Acha twende na tumalizie jamani, watu wanatoka mbali na wanaenda mbali. Acha tumalizie na shukurani zetu umoja. Mungu akaze kuwabariki, na kama kunaweza.